Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea huko mkoani Shinyanga, ambapo serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha shilingi bilioni 1.9 kwa ajili ya kushughulikia barabara zilizoathiriwa na mafuriko mvua za El Nino kwa mkoa wa Shinyanga. Fedha hizo zimetumika kuhakikisha kuwa miundombinu yote ya barabara iliyoathirika na wananchi kushindwa kutoka eneo moja kwenda jingine inapitika kwa haraka kama ambavyo serikali ilikusudia. Akizungumza mara baada ya kukagua miundombinu ya miradi ya barabara inayoendelea na matengenezo mbalimbali, meneja wa wakala ya barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Shinyanga Mhandisi Joel Samuel Mwambungu amesema kati ya fedha hizo shilingi milioni 930 zimetumika kurejesha miundombinu ya barabara katika eneo la kijiji cha Ngaya Burigi kwenye barabara ya Mwakitolyo Kahama Burigi Mwakitolyo Solwa yenye urefu wa kilomita 80.
Tunasimamia utekelezaji wa miradi mipya, lakini pia tunasimamia matengenezo ya miradi ya barabara ambayo tunayo. Sasa kwa mkoa wa Shinyanga tuna takriban jumla ya network ya kilomita 1177.74 ambazo tunazihudumia kuhakikisha zinapitika kipindi chote cha mwaka. Na serikali ya awamu ya sita imekuwa ikitoa fedha nyingi sana. Kwa mkoa wa Shinyanga pekee tumekuwa tukipokea bajeti ya shilingi bilioni 10.69 katika kuhakikisha hii miundombinu yote niliyoitaja ya mtandao wa barabara inatekelezwa na barabara zinapitika vipindi vyote vya mvua na vya jua. Lakini kimahususi kabisa mkoa wetu pia ulikumbwa na hii adha ya mvua za El Nino, na tuna mitandao yetu ya barabara ambayo iliathirika sana kuanzia kipindi cha mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 4. Tazitaja barabara ambazo kimahususi zilipata hiyo changamoto, lakini serikali katika nia yake ya dhati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma ya barabara hata kipindi cha mvua za El Nino na kuhakikisha mawasiliano ya barabara hayakatiki. Mkoa wa Shinyanga, serikali ya awamu ya sita ilitengea fedha ya shilingi bilioni 1.9 mahususi kwa ajili tu ya kukabiliana na janga la El Nino katika hizi barabara ambazo nazitaja. Barabara ya kwanza ambayo iliathirika sana na mvua za El Nino ni barabara ya Kahama kupitia Ngaya Burige mpaka Solwa. Ile barabara ilikatika maeneo matatu. Kuna eneo lilikatika katikati ya kijiji wa Ngaya na Burige, lakini na baada ya kupita Burige eneo la Mwakitolyo pia barabara ilikatika. Serikali pia katika zile bilioni 1.9 ambayo ilitoa kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga, tulipeleka pale milioni 850 katika kuhakikisha ile barabara inaratibiwa na kwa kweli inapitika kipindi chote. Na mpaka sasa hivi ninavyosema ile barabara mawasiliano yalisharejea tangia muda mrefu sana na wananchi wanaendelea kufurahia huduma za barabara. Lakini ipo hii barabara nyingine ya hapa kutoka Itongo Itale kwenda Mwapalalu, na yenyewe ni miongoni mwa barabara ambazo kwa mkoa wa Shinyanga zilipata fedha kati ya hizo fedha 1.9 bilioni katika kuhakikisha kwamba mawasiliano pia hayakatiki. Lakini pia kuna barabara ambayo iko Ushetu kwa Mheshimiwa Bunge Cherehani inaanzia pale Mwabomba Bugomba A mpaka kwenda Igombe River. Pia kuna baadhi ya madaraja yalikatika, lakini tunashukuru serikali ilitupatia hizo fedha na tulihakikisha kwamba hizo barabara kwa kweli zinaimarika. Natoa shukrani pia kwa dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, ambaye kwa karibu sana alihakikisha kwamba hizi barabara zipitike kipindi chote cha mvua, na alitupa ushirikiano mkubwa sana kupitia mtendaji wetu mkuu Engineer Mohamed Besta kwamba hizi barabara ziratibiwe na zipitike kipindi chote cha kiangazi cha mvua, na kuhakikisha zile fedha kwa kweli zinafika na zinanufaisha hii miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo ya kuihudumia. Serikali ina mpango madhubuti ya barabara za kimkakati kwa maana mkoa wa Shinyanga, lakini kuna mpango wa serikali wa kuhakikisha barabara za kimkakati ambazo zipo mkoa wa Shinyanga zinatekelezwa. Nitazitaja barabara ambazo tayari serikali imeshaingia kwenye usanifu na maana yake mpango wake ni kujenga kwa kiwango cha lami. Nitaanza na barabara ya kwanza ambayo inaanzia Kolandoto kwenda Mwangongo. Hii ni barabara kubwa sana ambayo utekelezaji wake niseme umeanza kwa mwaka wa fedha 23/24. Barabara hii ina urefu wa kilomita 53 na kwa mpango wa ndani tumekuwa tukijenga kwa vipande vichache vya kilomita. Kwa mfano pale halmashauri ya Munze pale mjini tuna kilomita takriban 2 za lami, lakini serikali imeona kuna umuhimu wa kuijenga hii barabara yote kuanzia Kolandoto ambayo inaunganisha halmashauri au wilaya ya Kishapu kwenda mpaka Mwangongo kwa Mheshimiwa Butondo. Nipongeze serikali Kwa kutupa fedha kwa mwaka 24/25 tumetengewa bilioni 1 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya ujenzi wa barabara hii muhimu sana kwa kiwango cha lami. Lakini ipo barabara nyingine ya kuanzia Nyandekwa kwenda Ng'wande mpaka kuunganisha mpaka wa Tabora, kwa maana kwenda mpaka Kaliua. Hii barabara ni barabara muhimu sana, na katika juhudi za serikali kuhakikisha inajengwa kwa kiwango cha lami, ukiacha vipande vya lami ambao tumevijenga pale Nyamilangano mjini na Uyogo, kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2023/24 tayari serikali imeshatenga fedha ya kuanza kuitekeleza kwa kiwango cha lami. Ni barabara muhimu ambayo inaunganisha halmashauri kwa maana manispaa ya Kahama, lakini pia na halmashauri ya Ushetu kwa Mheshimiwa Cherehani. Lakini tunayo barabara nyingine muhimu sana ambayo inaanzia Shinyanga kwenda Bubiki ambayo ina kilomita 35. Hii barabara mwanzoni ilikuwa inatumika kama bypass ya barabara kuu ya kutoka Shinyanga kwenda Mwanza, na ni barabara fupi ambayo inaunganisha Shinyanga na barabara kubwa ya kwenda Mwanza. Serikali ilikuwa inatenga fedha za kujenga kilomita chache kwenye maeneo ya miji, lakini pia katika mkakati ule mahususi wa kuhakikisha Shinyanga inaunganishwa na mitandao ya barabara za lami, tayari imeshaingiza kwenye mpango wa ujenzi kwa kiwango cha lami kwa maana ya kilomita zote 35 kuanzia Shinyanga mpaka Bubiki. Lakini sambamba na hilo, tuna barabara nyingine kubwa ambayo msingi inaanzia Kahama na kuja Solwa mpaka pale Salawe, ambayo inaunganisha na wenzetu wa Mwanza kwa maana upande wa Misasi mpaka kutokea Mwanangwa. Hii barabara usanifu wake ulishakamilika na tayari serikali inaendelea kutafuta fedha ya kuhakikisha kwamba mitandao hii ya barabara kwa maana kuunganisha mkoa wa Mwanza na Shinyanga inatekelezwa. Lakini pia kuna kipande cha kutoka Solwa kuja kuunganisha Odi Shinyanga ambacho pia usanifu wake ushakamilika, na mpaka ninavyosema serikali inaendelea na juhudi za kutafuta fedha ili tuweze kutekeleza. Kwa hii ni mitandao muhimu sana ambao kimsingi ikiunganishwa, na kwa sababu serikali ina nia ya dhati ya kufanya hivyo, itachochea uchumi na sekta ya usafirishaji na usafiri kwa mkoa wa Shinyanga itaimarika sana. Lakini katika kuhakikisha hizi barabara zote tunazozijenga na kuzisimamia mkoa wa Shinyanga zinadumu kwa muda ambao unatakiwa, nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla katika sera nzima ya kuhakikisha hifadhi ya barabara, miundombinu ya barabara ikiwemo vibao na alama za barabara zinalindwa vizuri ili kuhakikisha watumiaji wa hii miundombinu hawapati adha. Kumekuwa na tabia ya wananchi kuvamia hifadhi ya barabara kwa maana kufanya shughuli za kibinadamu ikiwemo maendelezo, kulima na kujenga. Kupitia vyombo vya habari, naomba nitoe wito kabisa na nitoe rai kwa wananchi wasijihusishe na maendelezo yaliyomo kwenye hifadhi ya barabara, kwa sababu sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 inatutaka tuache mita 30 kutoka katikati ya barabara kushoto na kulia kama hifadhi ya barabara kwa ajili ya upanuzi na maendeleo ambayo yanahusika na barabara. Ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhudumia na kutoa fedha nyingi sana za maendeleo, lakini za matengenezo na za dharura katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa kweli wana Shinyanga tunamwahidi tutaendelea kusimamia kwa dhati hizi fedha ambazo zinakuja mkoani Shinyanga na kuhakikisha zile matumizi yake yanakuwa yaliyokusudiwa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Innocent Lugha Bashungwa ambaye kwa dhati kabisa amekuwa akitusaidia na kutuongoza kuhakikisha hizi barabara zetu na miundombinu ya madaraja vinahudumiwa na fedha zinakuja kwa wakati. Sambamba na hilo, nimshukuru na kumpongeza sana mtendaji mkuu Engineer Mohamed Besta ambaye amekuwa akitupa miongozo ya kila siku kuhakikisha haya tunayoyatekeleza yanafanyika kwa usahihi na kwa namna ambavyo nyaraka zinatuongoza.